Madhila wanayopata maduat walinganiao sunna, haki, huda, nur, madhila ni makubwa zaidi kuliko ya mtu tu alisema mimi mwana sunna, mimi salafi, mimi kadha. Wewe leo wasema wewe salaf, kwa kuwa tayari walishapita walinganizi huko nyuma wakapatwa na misukosuko na madhila. Wewe leo unakanyaga juu ya zulia jekundu, tamshi watatabakhtar, unatembea kwa majigambo juu ya zulia jekundu. Ana salafi, umevaa kikanzu chako cha Alharamaini, umekinyosha pasi, naam, wanukie kidogo uturi, umeacha ndevu zako, salafi. Unazungumza kwa kinywa kipana kwamba wewe ni salafi na unajinasibu, lakini kuna watu huko nyuma walioilingania salafia ilipoingia walipatwa na madhila makubwa sana kuliko watu wengine. Sijui mnaelewa jamani? Mifano iko mingi sana hapa. SHEIKH WETU Abul Fadhl Al-Qasim hafidhahu Allah Ta'ala barakallahu fihi wa fi ilmihi fi umrihi. Nakumbuka alikoswa kuuawa, Bomu karushiwa, amekusudiwa yeye. Bomu bimaana alkalima, bomu kwa maana ya neno limerushwa na Zanzibar, Masjid Muzammil pale Darajani. Lakini kuna wengine wanasema kuna hadithi, lakini sio hadithi, haikuswihi, kwamba eti Allah anasema ya ibna Adam anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu. Mwanadamu wewe wataka wewe na mimi nataka, na haliwi illa nilitakalo. Kwa hiyo wao walimtaka Sheikh Abdul Fadhl wamuue. Allah kwa tukio lile akamtaka mwanafunzi wake Muhammad Mkambalaguha rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Tumeelewana? Kwa maana lau lingesadifu takwa lao na takwa la Allah, wangelikuwa shamuondoa. Tungekuwa tukimtaja Sheikh Abdul Fadhl hafidhahullah, tungelimtaja fi khabari kana wa akhawatuha, tungelimtaja katika habari ya kana, alikuwa. Kwa nini yote yale? Sababu ni dai analingania kunako sunna, ni dai anayelingania kunako salafia, ni dai anayetahadharisha albid'a walmunkarat, akitahadharisha ashabi almanahij almunharifa, watu wenye mifumo mibovu katika dini. Naam. Na hii ni dalili kuonesha kwamba lile alilokuwa akilisimamia katika da'wa, kuitangaza na tahadhiri kwa watu wapotovu kadha wa kadha, ni jihad. Na ndio maana anasibiwa baada ya kufanya yale, anasibiwa na masaib. Sikwambii watu waliokuwa wanakwenda nyumbani kwake wakati wa usiku, hawa wasioeleweka eleweka, sikwambii hayo. Sikwambii vitisho alivyokuwa akitishiwa, message alikuwa akitumiwa zinazohatarisha uhai wake, sikwambii na mengineyo. Ya bunayya, asemaje? Ya bunayya aqimi salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari, alafu wasbir ala ma asabak. Kwa hiyo ukiwa na al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, isbir ala ma asabak. Kwa kuwa al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar jihad, bal huwa afdalul jihad. Jihadi ya silaha mbele ya jihadi ya ilmu, jihadi ya ilmu iko mbele ya jihadi ya silaha. Jihadi ya silaha anaiweza kila mmoja wetu, Jihadi ya ilmu haiwezekani ila na wateule wa Allah, warithi wa mitume na manabii. Lakini kupewa mtutu kwamba shika hapa, bonyeza hapa, itatoka risasi, hata jahili anaweza. Lakini kaa radi shubuhati za almubtilin walbattalin, radi shubuha zao, kama hutokuja na alajaib walgharaib. Kwa hiyo waddauna ilaiha as-sabiruna ala adha almukhalifin, walinganiao hiyo sunna, hiyo da'wa hiyo, as-sabiruna ala adha almukhalifin, wenye subra juu ya maudhi ya wapingaji. Hum ashaddu haulai ghurbatan, hawa ndio watu wenye ghurba mbaya zaidi kuliko wote hawa, ilhali ya ghurba wanaoipata wao. Sababu katika ghurba unaweza ukakataliwa na jamaa zako kwa sababu ya da'wa unaoifanya. Kweli si kweli? Naam.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.